Sawa, ila naiona shughuli ya kufumua hapo da.
Jamani, mbona sio kazi ngumu.
Poa basi, ukae nikufumue hapa.
Basi angaite kitana.
Habari, kwa majina anaitwa Afande Shadrack Kasari, niko chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano.
Umesafiri kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kuhakikisha kwamba tunaleta huu mzigo hapa.
Sijaamini ushindi wangu.
Ulivyopata ushindi huu unajisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kwa sababu siku zote huwa namuona anacheza, nikasema inawezekana kweli kwa Tanzania ukashinda gari.
Kula tano kwanza. pmbet.co.tz ni mchezo gani pendwa ulikuwa unapendelea kucheza?
Mimi huwa napenda sana kucheza Sun of Egypt 4. Mimi nawaambia wadau waamini haya mambo yapo.
Cha msingi ingia kupitia pmbet.co.tz.
Dada vipi kwani?
Kwa ajili ya kuimarisha usalama zaidi, nimeamua kuja na afisa usalama ambaye huyu pia anaweza akasimama kama shahidi kupitia kila ambacho utakizungumza kwenye haya ambayo unahitaji kujua kutoka kwako. Na wala usithubutu kupindisha chochote. Ninachotaka nijue kutoka kwako Catherine, umezitoa wapi taarifa za matatizo ya Mati?
Mati si ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo lazima nitajua chochote kuhusu yeye.
Wewe una urafiki gani na Mati na tangu lini? Wakati mimi tayari nimeshavunja kabisa ya mahusiano na mawasiliano yenu. Kathy, wala usijaribu kunificha kitu chochote. Sawa, mimi ni mtu mzima na ninaelewa. Kwa hiyo ili ukitaka twende vizuri, ukweli na uwazi ndiyo tiketi pekee inayoweza kukuweka wewe salama. But if you try to hide me from something which I know, utaenda pabaya sana. And by the way, nimetumia tu ungwana kuamua kukufata physically na kuweza kuzungumza na wewe. Lakini kwa kile ambacho nilikipata, pengine sasa utakuwa kituoni unahojiwa kwa kutumia nguvu na vitisho. Lakini naona haina haja kutumia vizuri hii nafasi, kwa sababu mimi nimekuheshimu pia. Umetoa wapi taarifa za matatizo ya Mati?
Okay. Kweli mimi sina urafiki na Mati kwa sasa hivi. Lakini taarifa nimetoa nyumbani kwetu kwa sababu familia yangu mimi na familia yake na Mati ni marafiki sana. Hivyo mama yake Mati alimwambia mama yangu kwamba Mati anaumwa sana. Mama naye akanipigia simu kwa sababu mama yangu mimi hajui chochote kuhusu ugomvi wangu na Mati. Kwa alinipigia kuniuliza vipi rafiki yako anaendeleaje, maana nimesikia amepata matatizo. Kwa hiyo mimi ndo nimejua hivyo.
Na hizo taarifa ulizipata lini? Na ilikuwa saa ngapi?
Sasa Manyanya, mimi ukiniuliza masuala ya muda mwenzio hata sikumbuki. Mimi ninachojua tu juzi mama kanipa hizo taarifa. Mimi mwenyewe nilipagawa, nilichanganyikiwa. Kwa hiyo ukiniuliza muda siwezi nikakumbuka.
Sawa. Kama unajaribu kunificha kitu chochote Kathy, kaa ukijua hii inaenda kukuumiza zaidi wewe. Kwa sababu mimi naijua vizuri historia ya haya yote mpaka anaweza kutokea hivi. Nilichotaka kujua tu ni uthibitisho. Umeyatoa wapi? Kwa maelezo yako japo bado inaonekana na mushkeli. Lakini kaa ukijua hii ndiyo safari yangu ya kwanza ya mahojiano ya moja kwa moja kwako. Na wala haiwezi kuishia hapa. Kwa kitendo ambacho kimemkuta Matilda, ile ni kesi kabisa ambayo haina kificho wala sio ya kupepesa macho, na sikufichi. Tayari nimeshaifungulia jalada. Na mimi mwenyewe kutumia professional yangu ambayo ni kazi yangu ya kila siku, nitahakikisha nasimama front kwa ajili ya kuweza kupata ukweli, na sio tu kuupata, kuusimamia, kuhakikisha haki inapatikana kwa kile ambacho kimemkuta Matilda. Uwezo nao, nguvu ninayo, Na sababu ninayo ya kuhakikisha haki inapatikana. And don't forget that this is not personal. Hii ni sheria. Na ilikuwaje mpaka mke wangu Violet akahusika na haya mambo wakati hana mahusiano yoyote na Matilda?
Sasa jamani, Vice rafiki yangu pia. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yetu tulikuwa kama tunapiga umbea, nikamwambia. Nilichomwambia mchepuko wa mume wako nasikia anaumwa. Kwa hiyo kama ni mtu wa dini muombee sana. Kwani mimi kosa langu hapo nini? Kufikisha umbea au?
Leo nakuacha naondoka. Lakini kaa ukijua niko nyuma yako na ninakuangalia sana. Na kama endapo itabainika chochote kuhusiana na ukweli wa kilichomkuta Matilda, yani unahusika kwa namna yoyote ile, my dear, my dear, kuisha habari yako.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia, wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey, nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani. Kwamba wazangu ruka thamani ya utu wangu, bei ya chapati.
Kaka, mi tayari nimeshamaliza kila kitu, naomba niondoke.
Ah, sawa. Sasa kabla hujaondoka, samahani, naomba kuna kitu kimoja tuweze kuzungumza mara moja hapa. Unajua kitu kimoja dada, kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu umekuwa ni mtu tofauti sana kwangu, kwa sababu tangia nimeanza kukupa majukumu ya kufanya hapa ndani, kiukweli unafanya majukumu yako kama vile ambavyo mimi ninavyotaka na unafuata utaratibu ambao mimi kila siku nakupangia. Kiukweli sasa hivi nyumba imebadilika. Nyumba ilikuwa chafu, sasa hivi iko safi. Mazingira ya humu ndani yamekaa vizuri. Unaona bwana. Umefuta vizuri pale meza yangu ya TV, ndoo za maji umepanga vizuri. Kwa hiyo kiukweli hii imenipendeza sana. Lakini kuna kitu ambacho pia nataka nikwambie leo kama ulikuwa hujawahi kuambiwa. Unajua mimi namuona Mungu mkubwa sana ndani yako. Roho Mtakatifu ananishuhudia mambo mengi sana kwako. Yaani kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe huwezi kukiona katika damu na nyama. Ila kwa sisi watu ambao tunaishi rohoni, kwa sisi watu ambao tunaishi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunafahamu hicho kitu. Si utakuwa umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa mimi ninachokushauri, hii nguvu usiipoteze. Hii nguvu inabidi idumu. Si umeelewa? Na ili idumu inatakiwa wewe ukae karibu na watu wa Mungu, uwakaribie watu wa Mungu ili nguvu ziendelee kukua na Roho Mtakatifu aendelee kushuka. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo sasa mimi ninachokiona, natamani sana wewe uwe karibu na mimi.
Hapo sijakuelewa bado. Tuungane kwenye kuimba kwaya ama?
Ah, utanielewa tu. Simaanishi kwamba uendelee kuimba kwaya. Namaanisha mimi na wewe tuwe wapenzi.
Unajua kaka, umenishtua sana. Yaani katika watu ambao nilikuwa na waheshimu, wewe nilikuwa na kuheshimu sana, na wala sikukaa kutegemea kama utakuja kuniambia vitu kama hivi leo. Yaani huko nyuma mabosi wengi Nilikuwa nagombana nao pale tu wataponiambia vitu kama hivyo. Mimi na hivyo vitu ni tofauti.
Ah. Yaani dada, kitu ambacho natakiwa ufahamu kwamba sisi binadamu tumeumbwa tofauti. Si umenielewa? Yaani mimi unavyoniona sio sawa na mtu mwingine ambaye umemuona huko. Ha? Mimi kwanza naishi maisha matakatifu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nafuata misingi ya Bwana. Nafuata misingi ya Mungu. Kwa hiyo naishi kwa kutumia nguvu za Roho Mtakatifu. Usinifananishe na watu wa huko. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mungu alivyomuumba Adamu na Hawa alikuwa sio kwamba hana akili. Na ndio maana kuna maandiko matakatifu yanasema kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja ikiwa hawajapatana. Kwa hiyo kumbe Adamu na Hawa walikuwa wamepatana. Kwa hiyo ni sawa sana mimi na wewe. Leo hii kama tukikaa pamoja tukapatana, tunachota baraka za Mungu. Na mimi nia yangu sio mbaya kwako. Mimi nataka nikuoe ili uache kuteseka. Hivi unapenda kufanya fanya hizi kazi, mara unafanya huku mara huku mara huku mara huku. Yote ya nini? Na wakati Mungu amekuletea mimi hapa, kuna kusudi kubwa sana mbele za Mungu. Eh? Mimi nataka wewe uwe mke wangu ukae hapa ndani. Uache kuteseka teseka, kuumia umia. Huduma zote za kimsingi mimi nitakuhudumia. Kwa nini upate shida?
Lakini mimi hata sijawahi. Na alafu mama akija kusikia hivyo atanichukia sana na atakasirika kwa sababu anajua mimi bado najitunza.
Umeona sasa? Hallelujah. Jesus. Katika kitu ambacho umenifurahisha ni hicho ambacho umezungumza hapo, kwa sababu hata mimi unavyoniona kwenye maisha yangu yote sijawahi kumjua mwanamke hata siku moja. Kwa hiyo hii ni namna gani naona utukufu wa Mungu unaenda kujaa zaidi, kwa sababu tumeiepuka ile dhambi ya kuzini muda mrefu. Tunakwenda kutimiza andiko la Mungu.
Lakini hapo mimi si nilisikia kuna mwanamke ulikuwa unaishi naye.
Ah, hao waongo hao. Yaani yule mtu ambaye nilikuwa naishi naye hapa ndani alikuwa ni mwanakwaya. Kwa hiyo mchungaji alinikabidhi ili awe anakuja mimi niwe nampa mafundisho ya kuimba pambio pale kanisani. Kwa hiyo watu wamekalili kwamba wakimwona anakuja anatoka anakuja anatoka, wanajua kwamba ni mtu wangu. Mimi sio mtu wangu. Alafu isitoshe nimeshamfundisha sana. Sasa hivi amekuwa ni mwimbaji mzuri sana. Kashaondoka zake, ana maisha yake sasa hivi huko. Anaimba kwaya huko aliko.
Basi sawa. Mimi hapa nitafikiria, nipe hivi siku mbili tatu. Nitasali na kumuomba Mungu na imani Mungu yeye ndo atatoa majibu ya haya.
Hapo hapo kwenye maombi hapo kama ulikuwepo. Na kidogo ungechelewa mimi ningekukumbusha. Sasa hivi inabidi umuombe sana Mungu. Na kama ulikuwa hujui kanuni za kufumba na kuomba, yani mimi nitakuelekeza. Roho Mtakatifu atashuka na haya maono yatatimia kwa jina la Yesu Kristo.
Sawa, basi acha mimi niende.
Aya, basi subiri, ngoja kuna nani kuangalizia hapa. Hii hapa.
Asante kaka.
Utafanya kama nauli. Umenielewa vizuri? Hiyo hela usiunganishe na zile hela ambazo wanakupa kwa ajili ya kunifanyia kazi hapa. Hiyo hela iko tofauti. Kwa hiyo itakusaidia kwenye mambo mengine madogo madogo na nauli kwa ujumla. Si umenielewa?
Sawa, asante.
Haya, karibu sana na ubarikiwe sana.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia, wajuaji na wapumbavu wa dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine dunia.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone.
Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Naomba hela kinywaji.
Tajiri, ndio muda mwafaka kutoa hela.
Njoni.
Ah, bosi. Money, pesa.
Oh, money.
Aha.
Dola.
Mhm.
Oh.
Ah, sorry mhudumu. Samani. Ah, tajiri. Hivi unajua toka asubuhi hatujala? Yaani tuna njaa tayari. Kwa hiyo fanya tu miamala. Yaani toa hela tule.
Wape.
Samani dada, naomba ukatuletee mtu ambaye anahudumia chakula.
Haya sawa.
Upe mtu kuku.
Tajiri, wewe ondoa shaka. Yaani hapo umefika. Si unanielewa? Mimi nilikuahidi. Mimi vyombo ninavyo vizuri vimekaa vimetulia. Unaona mtoto mweupe, mtoto ana shape eh? Yaani ukula unakula.
Mimi napenda watu wanakula, watu wanafurahi. Hii muda ni ya kuenjoy na mtoto mzuri, eh? Mtoto mrembo. Eh?
Tajiri, yani kama nilivyokuambia, kipepo sina shumbu, yani shoti sijarogwa. Si unanielewa? Si umeona mtoto? Hmm? Mtoto mashallah, mtoto mweupe. Eh? Hasa hapo unamwona tu kwa nje. Kwa ndani yuko vizuri, mtoto kakalishwa chini. Yaani kafundwa. Si unanielewa tajiri? Eh? Injini yake bado haijatumika sana. Alafu imali nilikuwekea wewe tu. Japo kulikuwa kuna watu walikuwa wananiambia kipepeo, sijui na sisi, sijui hivi na hivi. Hii ni chombo yako. Jiachie bwana.
Napendaga hiyo. Napenda sana mtoto mzuri, safi, injini safi, bodi nzuri, hakuna plema hapa. Najua mapepe kule kwetu Kongo kule Bukavu, Goma, hakuna mtoto safi ndefu kama hii, labda uende France na kutana nazo, na sio kuku za kienyeji na kula kula vile najua wao, lakini hii ngoma TZ kama nakuja TZ naagiza mapepe naletea mtoto mimi safi. Takulipa vizuri wewe mapepe.
Wewe jiachie basi, mbona unazalisha?
Nenda uani mara moja, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Asa uani unaendaje na pochi?
Kuna kitu naenda kuweka sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa, ila usichelewe kurudi.
Sawa, haina shida.
Mapepe. Nini?
Wewe usijali tajiri, anarudi sasa hivi, kasema anaenda uani mara moja.
Mapepe, acha mapepe. Kunyweni. Kunyweni watoto wazuri. Mimi nipo kwa ajili yenu mapepe. Chochote unachotaka sema. Tamba mama. Naleta vitu vizuri kwangu, tamba mapepe. Napendaga ile.
Kaka Mkongo, mimi hapa naitwa Mima mimi.
Wewe ole wako.
Dada, em nipe ile chenji.
Nampelekea mwenyewe.
Mwenyewe ndo mimi, ndo maana nimeifuata huko afu nina haraka dadangu. Naomba unisaidie ile chenji niondoke.
Haya.
We. Unaenda wapi? Wewe unafanya nini? Unaenda wapi?
Mimi najisikia vibaya, alafu ile mtu lenyewe mimi umeniunganisha nalo mimi hata silielewi. Kwanza silijui, mimi naondoka zangu bwana.
Nishakwambia yule mwanaume ana hela. Unajua hela? Na kashatoa gharama zake zote pale. Katoa hela, kanunua vinywaji na wewe unaondoka. Hivi una akili kweli wewe?
Bwana mtu mwenyewe mimi hata sijampenda kwanza.
We, alikwambia kazi yetu sisi ni kupendana nani? Tuingie ndani.
Mtu lenyewe
Hebu tuingie ndani.
Mapepe, nanipa vitu vizuri. Kama kuna siku utakuja tena da Mapepe, hata wewe.
Jiachie tu. Kwa huru.
Mapepe, hakuna muda nataka potea. Hakuna muda kupotea. Eh? Mapepe, we ruhusu mimi kwenda naye kulala.
Ah, tajiri kama tajiri, umepoa. Eh? Hujalogwa tajiri yangu, ndio maana nakukubali sana. Sasa hapo tajiri, dau linaongezeka. Wewe mwenyewe si mtoto umemuona. Mtoto kachangamka, eh? Kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo dau lazima liongezeke. Na vizuri zaidi, uko nje nimetoka kuongea naye. Mtoto mwenyewe amekubali. Kwa hiyo hata ukitaka kukaa naye wiki, wiki mbili, ni wewe tu, jiachie tajiri.
Napendaga sana nyama kama hii kipyuda. Tahakikisha hii mtoto na nawili takwenda nayo Kongo, masafari mafranse. Hakuna muda potea Mapepe, wacha nikalale na mtoto mzuri. Mama changamka, inuka.
Usiniende hata mimi.
Wewe koma, soma dawa yako.
Ah, twende mama, twende mtoto. Mapepe, akaunti yako itapasuka.
Tajiri kama tajiri.
We kipepeo. Haya shoga yangu, mabwana mazuri kama wale unawapataga wapi?
Tulia mtoto mdogo wewe. Mjini umekuja kichwa kichwa eh? Niongea na mimi vizuri.
Basi sawa shoga yangu, naomba yani naomba niko chini ya miguu yako. Naomba na mimi uniunganishie hata mmoja wa Kikongo. Jamani mimi nataka.
Sasa sharti, mimi nikikuunganishia lazima na mimi nitapata kidogo kitu.
Wewe nawe. Mimi hata ukichukua zote mimi hadi tu nipate wa Kikongo.
Limeisha hilo shoga yangu. Alafu hizi bia tunamwachia nani?
Ha? Wewe vipi? Mimi nabeba hizi.
Wewe mimi.
Eh? Wewe kipepeo. Toka lini ukajisikia aibu wewe? Hebu acha aibu kwa babako wewe.
Inayofunza mema na mabaya.
Sasa unaenda wapi? Nisaidie basi.
Koma wewe.
Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa
Tupo hapa tena kwa ajili ya kumkabidhi gari Bwana Tamimu Ayubu ambaye yeye ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier.
Nijisikia ni furaha sana kwa sababu sikutegemea kama naweza nikapata zawadi ya gari kubwa kama hili. Imekuwa kama bahati kwangu.
Mchezo wako pendwa ni upi?
Kuna Flaming Hot, Heart of God, Wild Forte, mchezo wa kindege ambao imenisaidia mpaka leo nimekuwa mshindi wa Toyota Harrier.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz inatoa gari aina ya Toyota Harrier kama iliyopo nyuma na Nissan X-Trail.
Si ningekusogeza kidogo mbele mbele, maana naona ulivyo kunatisha.
Wewe ishia tu hapa hapa. Yaani ukisogea tu pale mbele kuna watu wananifahamu, alafu sitaki wanione. Si unajua?
Okay.
By the way, asante kwa dina. Nimeenjoy, nimefurahi, sikutegemea yani.
By the way, nimefurahi kuona wewe umefurahi kwa sababu ni wajibu wangu kuona wewe una furaha. Violet, naona niwe mwazi kwa sababu huenda hii siku isijirudie tena mara kwa mara kutokana na ratiba za mimi pamoja na wewe mwenyewe. Uliniambia una mume, ila naelewa Vai, binafsi mimi nakupenda.
Wewe uogopi kuniambia unanipenda wakati unajua ni mke wa mtu?
Relax, Violet. Naelewa. Ila mimi mwenyewe nashindwa kujizuia. Najikuta tu naingia kwenye dimbwi zito la mahaba. Kikweli unanichanganya sana. Tena sana.
Kwa nini iwe mimi?
Violet, unajua mapenzi ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Huwa inatokea tu mtu kumpenda mtu. Nikisema nianze kutoa sababu, huenda nikatoa sababu zinazofanana na wengine. Kwa binafsi mimi mwenyewe sometimes najizuia, mke wa mtu naogopa, ila nafsi inaniambia tu nampenda Violet, tena nakupenda haswa. Unajua uzuri wako, rangi yako, utimamu wako wa akili, basi vinazidi kunichanganya mno. Yaani nashindwa kujizuia, nashindwa Violet. Relax Violet. Relax. Wala sihitaji hata unijibu chochote. Ila ninachotaka kujua tu kwamba mimi Nizo nakupenda. Na hayo masuala ya kunifikiria sijui unipe jibu kwa sasa, achana nayo. Wala sihitaji uumize kichwa hata kidogo. Mimi ninachohitaji tu unipe nafasi. Alafu hilo swala la wewe kunipenda mimi niachie mimi. Nakupenda. Okay. Tuachane na hayo. Ila naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba nikukisi.
Huh? Kissing?
Yes. Na hata sivyo unavyofikiria. Ni kisi tu la kawaida. Ah, Violet. Kisi tu.
Okay. Labda hapa.
Okay, haina shida. Asante.
Mimi naomba niende.
Yes.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.